Ya hiyo ikakuwa njo tulikuwa tunakimbia mpaka hapa Kimanga, tukakuwa tunalala kwanza mle masomo, kulala mle masomo, njo shefu alitusaidia hii fasi juu ya kujenga bumanyumba bakwa tunalalia amo. Kwa tunateseka na imbu mule, tunahangaika. Shefu akasema hata watu hawezi hangaika, acha niwasaidie bumanyumba wa kulalia. Ndio hivyo tuko tunalala mule, ni chini ndio tuko tunalala, nyongolo kutembea hako kuhangaika sana.
Ndio, naona mtoto ule, utaniambia habari kidogo ya mtoto ule?
Ndiyo, mtoto alikuwa anamaliza zaliwa, angali tu anamaliza zaliwa vile she tunatoka kumubeba kule kwenye anamaliza zaliwa tumbebe, tukakutana wanafungia bazazi yake munyumba mwenye alikuwa anazalia, wanafunga mle munyumba, wakabalunguzia munyumba na baba na mama wote wakabachomea munyumba, mtoto akabakia vile.
Ujumbe wako kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ujumbe wangu ni kusema serikali ifanye nguvu tusaidie shi ba déplacés juu tunahangaika sana zaidi, tunateseka, mayatima tunabakiana, batu wanateseka, mtoto anateseka. Hiyo ikakuwa njo tulikuwa tunakimbia mpaka hapa Kimanga, tukakuwa tunalala kwanza mle masomo, kulala mle masomo, njo shefu alitusaidia hii fasi juu ya kujenga bumanyumba bakwa tunalalia amo. Kwa tunateseka na imbu mule, tunahangaika. Shefu akasema hata watu hawezi hangaika, acha niwasaidie bumanyumba wa kulalia. Ndio hivyo tuko tunalala mule, ni chini ndio tuko tunalala, nyongolo kutembea hako kuhangaika sana.
Ndio, naona mtoto ule, utaniambia habari kidogo ya mtoto ule?
Ndiyo, mtoto alikuwa anamaliza zaliwa, angali tu anamaliza zaliwa vile she tunatoka kumubeba kule kwenye anamaliza zaliwa tumbebe, tukakutana wanafungia bazazi yake munyumba mwenye alikuwa anazalia, wanafunga mle munyumba, wakabalunguzia munyumba na baba na mama wote wakabachomea munyumba, mtoto akabakia vile.
Ujumbe wako kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ujumbe wangu ni kusema serikali ifanye nguvu tusaidie shi ba déplacés juu tunahangaika sana zaidi, tunateseka, mayatima tunabakiana, batu wanateseka, mtoto anateseka.